Na ukipata kitu anza kwenda, usiulize mtu. Ukiuliza mtu umekwama. Mimi nakwambia ukiuliza watu umefanya nini? Umekwama. Mimi nakwambia ukisikiliza watu tu, eti dada nilipokuwa nimelala eti nikaota nimeanza biashara ya kuuza samaki atakupa tafasiri yake. Samaki maana yake uanze kuhubiri kuokoa roho za watu. Kumbe Mungu anakuambia kabisa nataka utajie kupigia samaki. Nachokuonyesha kwamba kuna kitu lazima kitoke kwenye unachoomba. Lazima. Ama kwenye mawazo, ama kwenye ndoto, ama kwenye vision, ama kwenye mahubiri. Na sasa uwe na ujasiri wa kutoa maamuzi kukifanya hicho ulichokipata kwenye mahubiri au kwenye maombi au kwenye ndoto. Lazima. Issue ni ujasiri wa kukianza kile bila kumuuliza mtu. Nikuulize kitu. Hivi unafikiri mimi nikikwama huwa naenda kuombewa na nani? Naenda kukuuliza, nikikwama kabisa kitu kimenizuia, naenda kuombewa na nani? Ukizijua njia za Mungu humhitaji mtu, unamhitaji Mungu. You listen to me. Mungu, yani Mungu huwezi kuomba akakuacha hivi. Hamna. Hamna. Ni ule ujasiri wa kuchukua maamuzi kwenye kile ulichokipata kwenye maombi. Kwa hiyo maombi tu kama maombi, kama hupati kitu ndani yake unapoteza. Ukimwona tu mtu hupati kitu, lazima upate kitu. Lazima upate ufunuo fulani, revelation fulani.